Kufanya uchaguzi mkuu, na wote mnajua michakato imeshaanza. Okay? Ya Oktoba. Sasa maandalizi yameshaanza. Wale waliojisikia kutaka kuchukua fomu kwa ajili ya udiwani wameshafanya, na wale ambao waliingia kwenye kutafuta ubunge na wenyewe wameshafanya. Kazi yetu sisi upande wa chama ni kuhimiza viongozi waliopewa sasa mamlaka ya kusimamia ule mchakato watende haki kwa wale wote waliojitokeza. Hakuna cha kusema mwanangu huyu, si mke wangu naye aligombea. Mambo ya mke wako mwende huko nyumbani mkazungumze. Hapa tunazungumza mgombea wa uchaguzi. Tenda haki, kamati yako bahati nzuri mko vizuri. Matumaini yangu ni kwamba mtasimamia hilo kikamilifu kabisa, ili mtu asipate sababu ya kupiga kelele wakati hakuna sababu. Kwa wananchi kwa ujumla, tunaombeni sana, wakati ukifika wa kwenda kupiga kura, tumieni haki yenu tena kwa uhuru wenu wenyewe. Wako wagombea watatu, si watakuwa wangapi? Basi kupitia sasa ule utaratibu uliowekwa, kabla hatujatoka kwenda sasa kupambana na vyama vingine, lazima tumpate sasa mgombea wetu wa chama atakayekwenda kupambana na makundi mengine ya vyama vya siasa. Tumieni haki hiyo kadri mtakavyoweza vizuri, mtupe mgombea ambaye mnaamini huyu anaweza akatuvusha tena kwa uharaka zaidi. Usije tu pale kwa sababu sio kutokea nini. Wewe chanja mbuga yako, kodolea macho mtu ambaye unamwamini kwamba huyu atatusaidia. Kampeni zikianza zitakuwa zote zinazungumza juu ya mimi mkinichagua. Kwa hiyo itakuwa na nafasi nyingine ya kuweza kujua sasa uongezee taarifa zipi kwenye lile wazo ulilokuwa nalo, nikuimarishe ukapiga kura kwa mtu ambaye unamtaka. CCM oye! Jambo jingine ambalo si vizuri nikatoka hapa bila kusema ni kuendelea kumshukuru sana rais wetu na kumpongeza sana kwa kazi kubwa na nzuri anayoendelea kuifanya. Nchi yetu iko kwenye utulivu, iko kwenye amani na mambo yanasonga mbele. Sasa bahati nzuri Tanga na maeneo mengi nimepita pita huko, wana kauli nyingine nzuri sana. Anasema mama yetu Samia bwana hana deni na sisi. Sisi ndio wenye deni. Sema sasa unalilipaje? Anasema weka nini? Tiki. Kwa Oktoba tunafanya nini? Tuna tiki. Ndio somo tamu hiyo. Kwa tunaombeni wote wana Tanga, wana CCM hasa, mjue kwamba hilo jukumu liko mbele yetu na lazima tulibebe kwa mikono miwili. Mimi ukiniuliza nitakwambia sina shaka na ushindi. Mimi ninachopigania ni ushindi wa kishindo. Lakini ushindi kama ushindi halina shida. Na Tanga bana ninavyowajua tangu zamani walikuwa ni wapambanaji sana. Lazima jitihada kubwa zifanyike kuhakikisha Tanga mnaongoza kwa kura nyingi kwa rais, mbunge wenu pamoja na madiwani wenu. Maana huko nyuma ilikuwa ndio chezo letu lilikuwa linachezwa hapo. Sasa maana tumepata sasa wapambanaji wazuri, naomba sana hebu ipeni hadhi Tanga yetu. Ili tubaki tunasema Tanga ni namba moja basi. Na Batida mimi namjua mkuu wangu wa mkoa huyu, pambanaji kweli kweli. Wakishirikiana na mwenyekiti, mambo yatakwenda vizuri sana. Mama Samia tuna kila sababu, kwa sababu kazi kubwa sana ameifanya ndani ya muda mfupi sana. Na matumaini yangu ni kwamba maadamu kuna miradi mikubwa nimeiona Tanga, bado tutakuwa sasa na ndoto ya kuona tunafanyaje ili Tanga iunganike vizuri na maeneo ambako tunatamani bidhaa zitoka hapa ziende. Kwa sasa pale ama ni SGR kengine, lakini inaweza vile vile ikawa ni barabara ambayo inatoka hapa, badala ya kupita mnazunguka zunguka hivi, mnasema tunataka inyoke ikatokee mahali fulani, na kwa Tanga inawezekana kabisa. Kwa mimi nadhani tufanye kazi, tuchape kazi.
Tuendelee kushikamana, tuunganishe nguvu zetu kwa pamoja na tulinde sana amani na utulivu ambao tunao mpaka sasa. Haukudondoka tu kutoka hewani, hapana, umejengwa. Sawa sawa jamani. CCM oye! Basi mimi baada ya kuyasema haya, naomba niwatakie kila la heri watu wa Tanga. Muendelee muombe Mwenyezi Mungu aendelee kuimarisha hii amani na aendelee kutusimamia na kutuongoza vizuri zaidi. Waandishi wa habari, asante sana. Kama mko wengi mno, wote mnafuata Pinda tu.
Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu MP Online TV.